Ashindwe asishindwe? Yule mtu ako na matamshi ya kunuka, ashindwe asishindwe? Ati nyinyi ni Alshabab. Inawezekana mtu Mkenya mjinga ataje mambo ya Alshabab kwamba Waislamu ni Alshabab? Mimi nataka kusikia sauti ya wabwani hapa. Huyo mtu ashindwe asishindwe? Aende asiende? Sasa leo tumwambie yeye ile kiburi amezidi naye, mtamuonesha, mtadili naye kama Wakenya Waislamu. Nyinyi sio Alshabab, nyinyi ni Wakenya Waislamu. Ni sawa si sawa? Si
Sisi ukienda Northeastern Province, katika huo mkoa ambao 100% ni Waislamu, hakuna lami hata mita moja katika headquarters yangu ya constituency mpaka leo. Kaja Kenyatta Jomo, hakuna. Takaja wakati wa Moi, hakuna. Tukaja watu wakati wa Kibaki, hivyo hivyo. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta hakutupa lami hata kilomita moja. Leo tunapata lami inatoka kutoka Isiolo mpaka Mandera zaidi ya kilomita 700. Katika serikali ya Ruto tunapata lami kutoka Garissa mpaka Liboi. Insha Allah katika miezi miwili ijao watoto wa kutoka constituency yangu watajua lami ni nini, maanake mpaka leo hawajui lami ni nini. Na furaha sana mimi nimewasomesha watoto wa Kidigo wengi alhamdulillah, na Waislamu kutoka kila mahali sehemu zote za Kenya. Nataka sisi kama Waislamu tujue uhuru yetu hatukupata 1963, tumepata wakati hii wa Ruto.
Tulinyimwa kipande, mnajua hivyo, si ndio? Nyinyi mnaambiwa hapa kuna boda, hamstahili kuwa Wakenya. Sisi tuliambiwa huko tuna boda Somalia, Ethiopia, tukanyimwa. Lakini kijana anaitwa William Ruto akafika, akasema, kwanza alianzia, alisema State House ni ya kila mtu. Mliona ama mjaona? Mliona ama mjaona? Kwa hivyo wewe mkaji hapa una haki ya kwenda State House. Zamani tuliambiwa State House ni wale wakubwa, wale wamesoma, wale matajiri. Sasa tunaambiwa State House, nyinyi, sisi, kila Mkenya ana haki. Sio ni kweli? Pia zamani kule tunatoka kutafuta kipande ilikuwa yani unatafuta kitu kubwa sana. Imeondolewa hiyo masharti ama haijaondolewa? Nataka mseme kwa sauti, si umeondolewa ama haijaondolewa? Zamani kupata maendeleo ni lazima upige magoti, uende sehemu fulani, uambiwe wewe ni kabila hii, wewe umetoka hapa. Maendeleo inafika katika kila sehemu ama haifiki?